Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Leo nataka kukukumbusha wewe dada, binti ama mwanamke ambaye umechoka kuwa tambara la deki, umechoka kusema usikiki, umechoka kuonekana kwamba huna thamani, huaminiki, hueleweki. Kwa sababu gani? Unatumia mbinu zile zile ambazo mama zetu, shangazi zetu, bibi zetu walizitumia na wakathibitika kwamba wamefeli. Lakini je, wewe utakuwaje mwanamke kinara? Wewe utakuwaje mwanamke ambaye ni mwanamke wa kupewa fursa? Njia ya kwanza ya wewe kuelekea katika nafasi yako ya juu, kuwe kwenye mafanikio, kuepuka kuwa doormat, kuepuka kuwa tambara la deki, kuepuka kuwa katika meza za watoto, meza za wadogo, ukae kwenye meza za wakuu. Ya kwanza ni kutambua nafasi yako wewe kama mwanamke. Angalia wanawake gani katika historia ambao wamebadilisha mambo. Chukua mfano wa Mama Barack Obama, Michelle. Chukua mifano ya wanawake duniani ambao ni mashuhuri na wamefanya mabadiliko makubwa katika hii dunia. Chukua mfano wa Bibi Titi Mohamed. Nani amefanya harakati za Bibi Titi mpaka kupewa barabara yake yeye mwenyewe binafsi? Wakina Mama Malecela, wakina Mama Anna Makinda. Wewe huwezi kufika pale alipo Mama Anna Makinda kwa kukaa nyumbani, kwa kukubali namba mbili, kwa kukubali wewe kuwa dekio. Leo nataka nikutoe tongotongo za ubongo, nikutoe harakati zako zote za kufikiria kidogo na kukupeleka katika harakati za kufikiria kikubwa. Kwanza tambua nafasi yako kama mwanamke, ushawishi, kutoa amri na kusema kwamba sitaki tena na leo ndo mwisho. La kwanza katika kuelekea safari hii, la kwanza kufanya ni kusema kwamba nilivyolia leo ni mara ya mwisho kwa jambo hili hili kuniliza tena. Na kama mtu mmoja akafikia hatua ya kuniona kwamba mimi sifai, basi mimi nitamhakikishia kwamba mimi sifai kweli. Maana yake ni nini? Nitapotea au nitaondoka katika maisha yake. Lakini pia kuna wale watu ambao wanatunyanyasa, wanajua labda kwa sababu ya tuna watoto nao, au labda hatuna kazi nyumbani, tuko nyumbani tu, tuko wamama wa nyumbani, basi wanatupiga, wanatumiza, wanatukata miguu. Wanaamini kwamba kutokana na matendo ya kiovu wanaotufanyia, basi sisi tutabaki kuwa chini. Nataka nikwambie kitu mwanamke mwenzangu, hata hivyo hakuwa na kazi, lakini aliweza kufanya ushawishi mkubwa, na yeye ndo aliyezaa watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Lakini pia angalia harakati za kina mama wengine katika Uislamu. Tukija kumchukua kigizo chetu kikuu Bibi Khadija, yeye alikuwa mwanamke wa Kiislamu, lakini pia katika yote alikuwa mfanya biashara. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hata wewe mwenzangu ambaye unafanya biashara unaweza kuwa mwanamke makini na ukawa mwanamke wa Kiislamu. Yaani kuwa kwako na wadhifa au nyakati zako za harakati zisikutoe wewe katika misimamo ya dini, ndipo hapo utakapopata daraja yako kama mwanamke. Maana yake nini? Wakati unaelekea katika safari yako ya kulevel up, lazima uamini kwamba wewe ulikuwa kitu cha thamani, ila wewe mwenyewe ndio umejishusha chini. Sasa hivi wewe sio kitu cha thamani. Kujiuliza yuko wapi, anafanya nini, mbona hanipigii? Maswali haya natakiwa ajiulize kijana, sio wewe. Kupiga simu kumuuliza mtu mbona siku hizi hunipigii, mbona siku hizi huniiti kwenye chai. Yeye ndo anatakiwa apige simu kukuuliza mbona siku hizi hunikubali kuja kwenye chai. Lakini pia kitu kingine, si wewe inabidi uchaguliwe na mwanamume, ni wewe ndo unatakiwa uchague mwanaume gani katika wengi niliowaona, yupi anafaa kunioa. Acha watu waje kwako, wachukue nafasi kwako ya kusema kwamba mimi sawa nafaa kuwa na Leila. Usitake kuprove kwa watu kwamba wewe wafaa kuwa nao. Wacha wao ndo waprove, waseme okay, mimi, acha wewe ndo uprove kusema okay, mimi sasa katika hawa niliowachunguza huyu peke yake ndo kasimama kidete. Hii itaondoa kukalia watoto, kuvumilia ndoa, nipo naishi kwa ajili ya wanangu. Hii itaondoa kwa sababu zote hizi zinaletwa na sisi kutokujiamini. Hivyo basi, wanawake, cha kwanza ni kujiamini, kuamini kwamba we ni kinara na kuamini kwamba haupo katika hii dunia kwa bahati mbaya. Kuna sura mahsusi katika Qur'an An-Nisa ambayo inakuzungumzia wewe peke yako na sheria zako. Kama Mwenyezi Mungu anajua ukubwa wako wewe kwa nini hutaki kujua ukubwa wako?
Hiyo namba moja. Namba mbili, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi wanadamu wote kuwa ni mahalifa katika hii dunia. Yaani sisi tunamwakilisha Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameshakupa nafasi ya pili ya kuwa khalifa, wewe kwa nini unabembeleza? Kwa nini unabaki chini? Kwa nini unataka kuwa tambara la deki? Kwa nini unataka mtu akugeuze wewe ndo mpira wa kuchukulia mazoezi gym? Usitake mtu afanye shughuli zake za gym katika mwili wako, kukupiga, kukujeruhi, kukuumiza, kukudhalilisha. Wapo watu wengine ambao wanavuliwa nguo barabarani na watu ambao wanasema wametuoa kwa sababu tu wameshindwa kujua nafasi zao na nguvu ambao wameishika katika mikono yao. Hivyo basi tubadilike na tuamini kwamba mabadiliko ya sisi kutoka katika sehemu ya uonevu kwenda sehemu ya mafanikio, yani ya ushindi, ni sisi ndo tutaamua. Kama ambavyo tuliamua mwisho ukoloni, ndivyo na wewe pia utakapoamua mwisho utawala. Nashukuru sana.